Kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 17. Ardhi inaweza kulaaniwa.
Yes.
Ndio maana nakwambia ardhi ni mtu.
Ndio.
Hebu fanya mazoezi, usioge wiki mbili hapa Dar es Salaam. Wiki mbili usioge. Alafu chukua mkono wako tu jisugue hivi. Unaona kuna uchafu unapukutika.
Ndio.
Udongo unapukutika. Bwana asifiwe.
Amina.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari kuanzia wa 17 anasema ardhi inaweza kulaaniwa. Akamwambia Adamu, kwa kuwa umesikia sauti ya mke wako ukala matunda ya mti ambao nilikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote maisha yako. Bwana asifiwe.
Yes, amina.
Ukikaa mahali ambapo ardhi imelaaniwa, hata kama umebatizwa maji mengi,
Ndio.
hata kama unaenda kwa lugha,
Ndio mama.
kama ardhi imelaaniwa, utaanza huduma inakufa, huduma haiendi.
Ndio.
Nimekosea wapi? Mbona nilikuwa na watu 20? Mbona nilikuwa 30? Nilikuwa wapi? Nimekosea wapi? Bwana asifiwe sana.
Yes, amina.
Haleluya.
Amen.
Unajitahidi wapi? Ardhi hapo imelaaniwa.
Yes.
Ardhi ikilaaniwa, watu hufunga maduka.
Ndio mama.
Biashara unaouza wewe Manzese inatoka. Anayeuza yeye Kariakoo hauzi. Kariakoo siku hizi hakuna wateja, kuna shida, mambo yamekuwa hivyo hivi, uchumi mbaya. Wenzako wanauza nini? Ardhi imelaaniwa.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Na wakati mwingine ardhi ikilaaniwa watu huridhika.
Ndio.
Kuna msemo siupendi kabisa mimi. Mtu anasema mimi ndivyo nilivyoandikiwa. Nimeandikiwa mateso. Sio kiroho hicho.
Ndio mama.
Mimi ndio niliyoandikiwa haya. Nani ameandika? Ardhi unayokaa sio Mungu. Bwana asifiwe.
Yes, amina.
Ukiingia kwenye shida yoyote, ukitaka ushinde mwana wa Mungu, asubuhi ukiamka, sema na udongo.
Yes. Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Watakao kuambia mshirikina, potelea mbali.
Ndio.
Mambo yangu yanaenda, potelea mbali.
Yes.
Naamka kwa ujasiri kabisa, nachukua udongo mahali pa kazi, nachukua udongo ofisini kwangu, hata kama wafanyakazi wanaona nachukua.
Ndio. Ndio. Yes.
Nasema wewe udongo wa kampuni hii,
Ndio.
unikubali kwa jina la Yesu.
Yesu.
Maneno aliyotamkwa kabla yangu mabaya ninayafuta kwa jina la Yesu.
Yote Yes mama.
Kuanzia leo nikubali.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Yes.
Unashangaa ukiingia ofisini kila mtu anashangwe. Karibu boss, mbona umechelewa? Karibu boss, mbona umechelewa? Udongo umekukubali.
Ndio mama.
Udongo kama unaukataa kwenye kampuni, ukiingia watu hufunga milango. Nani wewe fulani? Fungeni, amefungeni. Ni ana nuksi.
Yes.
Udongo umelaaniwa.